Tusonge mbele sasa. Hafla ya siku 5 iliyowaleta pamoja washikadau katika sekta ya kilimo na wawakilishi wa mataifa ya IGAD kwa lengo la kubuni mikakati itakayoimarisha kunradhi uzalishaji wa mbolea na rutuba ya udongo katika mataifa nchini ya chini ya mwavuli wa IGAD imetamatika rasmi hii leo hapa jijini Nairobi. Washikadau hao wametoa wito wa umoja katika kutatua changamoto inayokumba rutuba ya udongo barani Afrika. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Auma Evans, sikia taarifa hii.
Hafla ya siku 5 iliyowaleta pamoja washikadau kutoka sekta ya kilimo na wawakilishi wa mataifa ya mamlaka ya maendeleo ya kiserikali almaarufu IGAD kutathmini jinsi ya kutatua changamoto ya rutuba ya udongo unaodorora katika mataifa mengi barani Afrika imetamatika rasmi hii leo, huku washikadau wa sekta ya kilimo wakikongamana jijini Nairobi kubuni mikakati ya kutatua changamoto inayokumba uzalishaji wa chakula katika kanda la Afrika Mashariki.
I'm confident that this workshop has been a remarkable convergence of minds, bringing together representatives from all member states united by a shared vision to craft a robust, actionable and inclusive plan to guide the development and operation of the Soil Hub.
We will also discuss the issues of resource mobilization so that we can be able to carry out all these activities, not just for resource mobilization for the activities of this plan, but also for the investments within this region. And so we have had a lot of discussion, a lot of sharing with the member states, and we feel that now we can have this hub, the soil health, the fertilizer and soil health hub, domiciles at the IGAD Secretariat and of course implemented by member states.
Kama njia moja ya kuimarisha rutuba ya udongo ambayo iko chini ya viwango hitajika barani Afrika inayosababishwa na gharama ya juu ya uuzaji bidhaa za kutengeneza mbolea, washikadau sasa wanataka mataifa ya ukanda la Afrika Mashariki kukumbatia mbolea ya asili.
Using of organic fertilizers is better to domesticate and adapt it, because in these regions and availabilities of organic fertilizers is quite cheaper and it's available and comparing to the other places. So and actually, based on this, we can increase our productivities in a high by applying and adapting of organic fertilizers by creating a compost or a different way that we can use. That is, I think, the way that we can achieve when it comes for the production.
Mataifa ya Afrika yamehimizwa kuungana ili kutafuta suluhu ya kudumu kwa changamoto inayokumba rutuba ya udongo kwa mataifa mengi barani Afrika.
You see, the member states within IGAD region, we share a lot, almost a lot in common. So when we come together, we can move mountains. We can achieve a lot more than when we are a single state, as a single countries.
Hafla hii inajiri baada ya mkutano wa mbolea na afya ya udongo ulioleta pamoja mataifa yote ya Afrika kwa lengo la kubuni mbinu ya kutatua changamoto ya rutuba ya udongo na kuimarisha uzalishaji wa mbolea barani Afrika. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.
Sasa.